Kwingineko, mwanamke mmoja wa umri wa makamo ameaga dunia baada ya mwili wake kupatikana mtoni Kerio kwenye kivutio cha watalii cha Chebloch kilichoko kwenye mpaka wa kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet. Mwanamke huyo aliyetambulika kama mkazi wa kijiji cha Sego anadaiwa kuondoka nyumbani kwake Jumamosi na baadaye mwili wake kupatikana hii leo kwenye mto. Kifo chake hata hivyo kimeibua maswali mengi kuhusiana na mazingira yaliyosababisha kifo chake. Eneo hilo la Chebloch huvutia maelfu ya watalii kila mwaka kutazama bonde hilo lenye urefu wa mita 30.
Ni kama alianguka kwa maji, sijui ni siku gani, sababu alionekana kitu kama Friday akipita hapa, wamama akampatia maembe na akaenda. But leo tumepata yeye amekufa, tumepata yeye kwa ndani ya maji, kando ya maji tu. But imetushtusha sana sababu huyo mama hatuwezi kubali kama alianguka peke yake ama alicross kwa maji, kama alijua, hatujui. But bado tutajiuliza tu huyo mama ndio akufa ilifanyika nini? So kama hii mama tumeona huyu mama mwenye ako kwa mtoni tumepata asubuhi saa 1 mpaka saa hii saa 7 ama saa 9. Askari wajafika, gari ya serikali hakuna. Kwa nini? Mtu tumetoa nje karibu anaoza, kwa nini? Na hii gari ni ya serikali. Inafaa wasirespond. Mtu akishapatikana kwa maji wakuwa haraka kuja kupeleka mwili. Sababu si mzuri mwili kaa hapa mpaka masaa 4 ya nini?